Bana, nitasonga ugali.
Sasa
Sasa Angel. Yeah. Vipi dispensary wanasemaje?
majibu sio mabaya. Yuko poa. Ana maumivu tu ya hapa na pale, wamempa dawa za maumivu. Japo walitaka kugoma kidogo, wakawa wanahitaji PF3 kutoka kituo cha polisi. Lakini kapenyeza kidogo rupia, mambo yakawa sawa. Si unajua tena, penye udhia, penyeza rupia.
Wow. Asante sana Angel. Thank you very much.
It is nothing. Lakini nimekumbuka kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuombe.
Just tell me, kitu gani?
Unajua nimekaa nikaangalia maisha ya KEZA, naona kuna giza tu. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji niweze kumsaidia KEZA, nikusaidie pia na wewe kuepukana na zile stress za mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa kutoka kwako, uniruhusu niondoke na KEZA kwenda naye mjini.
That's a brilliant idea. Kenny, thank you very much, Angel. You really are an angel.
I'm not done yet.
Sorry?
Nahitaji wewe na KEZA twende wote mjini.
Sorry?
I want you to come with me pamoja na KEZA twende wote mjini.
Yeah, thank you. But
I know you still want to get that treasure. Nitakusaidia kupata hii sanduku ya dhahabu.
You mean unataka kunisaidia kulima?
Ah, no, come on. Ninachohitaji ni wewe twende wote mjini, lakini wakati tumeenda kule tuache kwa vijana wakiwa shambani wakilima. Yaani sio kwamba nikienda naye mjini sasa ndio kulima tutakuwa tumeacha, hapana. Elimu uliokuwa nayo, my company needs you and I need you too. Please.
Uko sawa Angel?
Yes.
Na kwa nini misaada yote hii?
Na kwa nini wewe unaendelea kuniita Angel wakati mimi naitwa Jacqueline?
Because you really are an angel. Wewe ni malaika Angel. Kwa tabia, kwa uzuri, you're so beautiful.
And?
And what?
Perfect. You love me, right? I know you love me. Say it.
Who told you that?
I see it into your eyes. Please say it.
Say what?
Say you love me. Please. Say it.
Say what?
Say that you love me. I love you too. Perfect, nakupenda wewe hujui tu.
Mimi nimekuita. Na kwenye kukuita kwangu mimi nina tatizo.
Mzee, unajua fika kwamba tangia kufariki babangu na mamangu sina mzee mwingine yoyote namtegemea tofauti na wewe hapa kijijini.
Sasa hapa nina shida hizo mbili. La kwanza, kule ukweni mimi nimeshaharibu tayari.
Mimi nimempiga mke wangu. Nimempiga kweli kweli. Na mpaka sasa ameondoka nyumbani.
Kutokana na hekima zako na busara zako, nilikuwa nakuomba sana uweze kunisaidia mke wangu aweze kurudi nyumbani.
Tena Sikia mwanangu, ulitaka kuua yule mtoto wa watu, ungeua saizi uko wapi?
Yule mwanamke alishakuwa mfu. Kama sio yule kaka yake. Tena hata hivyo mimi nahisi yule kakake atakuwa daktari yule.
Nyamaza wewe. Hii mada inakuhusu nini? Umbea tu. Ndio kilichokuleta uje ukae hapa.
Sio mbea mwanangu, anazungumza ile hali halisi.
Umesikia mzee?
Sasa mzee wangu, kulaumiana hapa sio tiba. Tiba ni kujua jinsi gani sisi tunaweza tukamaliza tatizo. Kuna kitu nimekifikiria. Yaani kuna wazo nimelipata. Nilichofikiria mimi kwamba nimeona ni bora nikauza kile kiwanda, nikauza na mashine zote za marehemu baba, ili niweze kupata pesa ya mimi kumaliza hili tatizo.
Hivi Dunga, kweli hii huwezi kuuza rasilimali na vitega uchumi vyako kwa sababu ya swala hili tu la mwanamke? Uuze hivyo, akili yako iko wapi? Mategemeo yako?
Sio swala tu la mwanamke baba. Unafikiri akili yangu ni ya kipumbavu kiasi hicho? Eti niuze vile vitu afu hela yote iishie kwao? Haiwezekani. Mimi nimeplan vitu vikubwa sana. Nimeplan kuja kufanya vitu vikubwa sana. Nimeplan kufungua miradi tofauti tofauti. Na hizo pesa za kufungua miradi ni lazima niuze kile kiwanda na zile mashine ndio nipate hizo pesa za kufungua vitu vingine.
Kama utafanya hivyo, mbona hili swala zuri sana, utatoa ajira hapo kidogo na kuelewa, kwa sababu sasa hivi hata hiyo serikali yenyewe anasema huduma zije vijijini. Sasa wewe ukileta ukifungua vile vitu vijijini, mbona utasaidia vijana wenzako huko vijijini ajira?
Sasa wewe tafuta mteja.
Sawa mwanangu, nimekusikia na nimekuja kwa maswala hayo tu, mradi umeniambia, nimekuelewa mwanangu.
Sawa.
Sasa Brother Dunga, unajua ninapopata na mimi mteja naweza nikapata chochote kidogo.
Hapo utaongea na mzee, mzee atakuja kuniambia vitu.
Hapo poa, ndio ninachokupendea bro wewe, kwa ukweli sana. Poa bro.
Kev. Hebu njoo.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unaendelea?
Naendelea vizuri. Kuna dawa nimepewa hospitali naendelea kutumia.
Basi vizuri. Hivi uko tayari kurudi kwako?
Kwangu wapi?
Si kwa mumeo?
Baba, kwanza sina mume. Pili, siwezi kurudi kwa yule mwanaume mlevi. Kama mnahitaji, niueni hapa hapa nyumbani kwa mikono yenu.
Keza, unadhani usiporudi kwa mumeo mimi nitafanyaje?
Kuhusu nini?
Kwani hujui kama tulishachukua mahari na nani atailipa?
Baba, aliyechukua ndo atakayelipa. Mimi hainihusu.
Wewe mtoto, usitaki kunipanda kichwani kama kakako, si ndio?
Mbona umekuwa hivyo babangu? Eh? Nimekukosea nini mimi baba? Nimekukosea nini mimi babangu? Nimekukosea nini? Eh? Ziko wapi zile ndoto ulizoniahidi kuwa utanisomesha mimi kama kaka Perfect? Ndio hizi za kwenda kuniozesha kwa mwanaume nisiyemtaka. Eh? Ona babangu. Ona nilivyozeeka kwa kuchezea kipigo. Unionei hata huruma babangu. Eh? Umenifanya mimi kitega uchumi chako na ngoma ya kupiga kuwaburudisha wateja wako babangu.
Sawa mama. Basi basi. Haya, hebu nenda tuangalie cha kufanya, haina. Rafiki yako nani yule Jacqueline yuko wapi?
Yuko huko nyuma.
Naomba karibu.
Ipo siku yatakwisha, ipo siku utasahau, ipo siku utakuwa huru. Jipe moyo, vumilia, kaza moyo, usilie. Nipo, Na kutazama. I'm working on it. Safari si ndefu tena, inaelekea ukingoni. Nipo na kutazama.
Sasa mama, nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie mama.
Niambie tu baba.
Nadhani unamuona Keza yupo hapa. Na tangu umefika matatizo nafikiri nayaona yanatokea hapa nyumbani kwako.
Ndio nayaona baba.
Kuhusu Keza kupigwa pigwa na mume wake, yeye ndiye chanzo, kwa sababu hana heshima kwa mumewe. Eti mama, hata wewe mtu akufanyia ujeuri, kwa hiyo utakubaliana naye?
Hapana, siwezi.
Na hapa tunapomuona bibi hataki kurudi kwake, na mali ilishatolewa, na hiyo mali tumeshaitumia. Sasa wewe unadhani nini kitatokea?
Kusema na ule ukweli hapo baba, hakuna kitakachotokea zaidi ya kurudishwa tu kwa mahari.
Mali yenyewe mama ni nyingi, tena nyingi kweli kweli, sio mchezo. Na hivi hapa unavyotuona hapa hivi, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuilipa. Labda kikubwa wewe ndio utusaidie, kwa maana ni aibu kubwa.
Kusema na ule ukweli baba, kwa sasa siwezi kusema chochote wala siwezi kuahidi chochote. Labda niseme tunaomba nimsubiri mpaka atakaporudi, nitakaa naye chini, tutadiscuss then tutajua nini cha kufanya.
Yo perfect, sitaki kabisa ajue swala hili. Hili swala ni kati yangu mimi na wewe. Perfect akijua swala hili mara nyingi anaharibu.
Lakini baba, mara nyingi Perfect amekuwa na mawazo mazuri na hisi na yeye pia mchango wake utakuwa mkubwa sana katika hili.
Binti, mbona hutaki kunielewa eh? Mbona sio muelewa binti? Mimi sitaki mtu yoyote ajue swala hili zaidi yangu mimi, wewe, labda kidogo tu na Bosco eh? Swala hili sitaki kabisa ajue yule kijana, na msaada mkubwa nautaka kutoka kwako. Sasa sijui utanisaidia.
Nimekuelewa baba. Labda naomba tu nipatie muda kidogo nitafakari, nitajua nini cha kufanya.
Sasa unaona hayo sasa ndio mambo eh? Kumbe wewe muelewa eh? Mambo ndio kama hivi.
Mimi sitaki kuonana naye nikiwa sina hela huyu. Huyu laki mimi nina hela ndio naonana naye. Namtia nyambu, namtia nyambu. Kisha nampa hela. Nampiga pombe, nampiga pombe, nampiga pombe. Ndio tutaelewana hivi hivi bila hela huyu.
Bora nipite huko tu. Sababu huku naona kimavi.
Ya Azizi.
Hapa baba amefuata nini? Yule si Zawadi yule? Okay. Sawa.
Ndio nimetoka.
Nataka kuingia?
Kaingia. Sasa
Sawa. Oh, wote katika nje baba. Haya tukae baba eh.
na upepo, na upepo. Basi ndio nakuja kupunguzia tena mawazo.
Vipi? Mbona unaonekana mwenye mawazo sana?
Si yule kijana kashanivuruga.
Kijana yupi huyo? Unamzungumzia mkweo au?
Kumbe nani tena? Huyo huyo kashanivuruga. Kampiga vibaya vibaya Keza, nusu ya kufa.
Sasa mpenzi, ushaona hali kama hiyo inatokea kila wakati. Unajua kwamba mtu hawezi kubadilika. Mwache akae nyumbani. Kwa nini unamlazimisha kumlisha kwa mwanaume anataka kumuoa?
Kwani mimi nafikiri nafurahia jinsi binti yangu anavyopigwa? Eh? Sipendi. Ila sipendi vile vile binti yangu amwache mumewe.
Wewe mwanaume vipi? Unasema hutaki amwache mumewe wakati ndo mwanaume huyo anataka kumuoa. Mbona sikuelewi mwenzangu?
Yaani hapa mimi nahangaisha kichwa. Nafikiria ni jinsi gani ya kufanya ili waweze kuishi kwa amani.
Badala uhangaishe kichwa, ujue ni jinsi gani utamtoa mtoto kwenye jumba lenye mateso. Kumbe unafikiria kumrudisha tena huko kwenye moto?
Nimekuja hapa ili ninajua utanipa mawazo mazuri. Kumbe na wewe unataka kuwa kama Perfect.
Yaani mzee kweli hajielewi. Yote kwa sababu ya tamaa. Nitajua cha kufanya. Ile nyumba Keza hatarudi ng'o, lazima nikae mimi. Tena nivune nikiwa kivulini.
Jaki bwana. Ona. Ona ilivyo ni bana bana, sasa mimi hivi nitatembeaje hivi? Eh? Mimi hivi nitatembeaje? Ngoja bwana mimi nikavae lile gauni langu.
We Keza, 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 Keza. Umependeza sana, yani hujajijua tu. Yaani umependeza mno. Na hata huyo mumeo leo akikuona, anakufa tu.
We Jaki, ujue mimi sina mume.
Ah, bwana utani wifi yangu. Ehe, alafu hivi unajua alichonitia babako leo?
Nilisahau kukuuliza. Alikuwa anasemaje?
Yaani mpaka mimi ninaogopa, naanza kabisa kuogopa. Natamani hata Perfect arudi sasa hivi ili nijue nini tunafanya.
Alikuwa anasemaje?
Amesema kwamba eti yani wewe kupigwa kwako na mmeo, kukorofishana na mmeo ni kwa sababu wewe una kiburi. Unamfanyia mwenzio jeuri, unamfanyia kiburi ndio maana anakukumuta. Yaani maongezi ya baba yako kabisa nimeona kabisa yameelemea upande wa mume wako. Kabisa, yani ana kama anakudidimiza wewe, yani yuko upande ule wa kule. Lakini yani naona alichong'ang'ania sana, anadai kwamba anataka mimi hapa nimsaidie aweze kurudisha mahari ya ambayo mume wako ametoa kwa ajili ya kukuoa wewe.
Jackie, usithubutu kufanya hivyo.
We, unadhani na mimi ni mpumbavu? Hey, nimemwambia tu kwamba baba, naomba usubiri, Perfect akirudi tutakaa chini tutajadili, nitakwambia. Nilivyomtamkia tu neno la Perfect. Shika mkoba mkonisha. Wewe sasa ndio utakuwa mimi sasa, mimi sasa nitakuwa baba. Sasa wewe ndio uniambie subiri Perfect aje, alafu tutajua tutakufanya. Niambie hivyo usione.
Haya. Subiri Perfect aje, alafu ndo tutajua cha kufanya.
We binti wewe. Hii haya maswala nimekwambia ni yangu mimi na wewe. Perfect. Nakwambia ni kwa mpole anaongea. Perfect. Ana mzuri. Sitaki mtu yote ajue. Binti, ninachotaka hapa kwako ni msaada wa kipesa tu. Basi pale nikawa mpole. Nikamwambia tu, baba, niache nifikirie alafu nitakupa jibu. Sasa akili yangu na mimi hapa sasa nasema huyu ngoja nimjibu kwa akili, aniache nimsubiri Perfect. Sasa basi baba, nimekusikia, subiri nitakufanyia kazi, nitafanyia kazi nitakujibu. Nilivyomwambia hivyo sasa, haya ndio maneno sasa. Haya sana maneno binti yangu. Sasa nataka kuharibu mambo. Akaondoka.
Hivi unajua kwa nini hataki kaka Perfect ajue? Kwa sababu yule anajua yule ndo kiboko yake, anampa makavu live.
Ndio maana. Anyway mpenzi, tuanze sokoni, mimi nikampikie paa wangu mapema.
He? Perfect wako?
Utalii na wewe.
Safi sana wiki yangu.
Sister ndo wewe? Hatari sana. Mambo vipi lakini?
Nzuri. Za kwako?
Salama. Habari za nyinyi?
Kama nakukumbuka. Wewe si ndio uliomleta KEZA kwenye toroli wewe?
Ndo mimi, ndo mimi.
Oh, sasa huku unatoka wapi na huku unaenda wapi?
Oh.
Wewe ndio ulonileta na toroli?
Sister, unajua yani niliona pale kwamba ningekuacha yule jamaa angerudi angekumalizia kabisa. Nikaona hapa hamna jinsi. Acha nimsaidie sister, nimkimbize pale home ili mengine ende fresh. Ila kama vipi, mimi niko zangu mtaani, niko na msako msako, si unajua?
Msako wa nini?
Niko zangu mishemishe nini na saka saka wateja.
Wateja?
Ndio KEZA.
Wateja wa nini?
Unajua nini? Dunga amefulia. Amefulia ile kichizi. Amefulia, anauza zile mashine zake za kusaga na kile kiwanda chake cha kule chini cha mbao.
Dunga ndo nani?
Si yule mjinga mjinga mwanaume nilikuwa nikiishi naye.
Ina maana anaviuza hivyo viwanda na hizo mashine azimuingizii pesa au?
Jackie, zinamuingizia vizuri tu sana pesa. Yule ameshazoea kutembea na maburungutu ya pesa mfukoni, mengine anayaacha nyumbani. So atembee na 100,000 mara 50,000, haoni kama anatembea na pesa.
Kumbe sister unamjua vizuri sana.
Nisimjue wakati nilikuwa naishi naye.
Inaonekana huyu kaka wazazi wake walimwacha vizuri eh?
Jackie, sio siri. Walimwacha vizuri sana. Kwa ujinga wake na upumbavu wake. Pesa zote akiuza nyumba, akiuza nini, anaenda kunywa mipombe.
Unajua kwa nini anauza? Eh? Kwa taarifa yako sasa mimi nakuibia siri. Usije ukamtaja. Anauza vile vitu. Anauza vile vitu ili apate hela. Aende akaonge kwenu kule, akamunge babako na yule kakako mjini ili urudi kwake.
Habari ndio hiyo sasa.
Kweli Dunga akili hana kabisa.
Ila sasa asije akajua kama nimekuambia.
Hebu subiri kwanza kakangu. Anayehusika hasa kuuza hivyo vitu ni wewe au?
Anayesimamia kuuza ni Mzee Majula. Yaani Mzee Majula ndo mpango mzima. Ila mimi natafuta mteja, nikishampata mteja nampeleka kwa Mzee Majula fresh. Na mimi napata ganji yangu, mambo yanakuwa yako poa.
Basi usijali, mteja wewe ushapata. Ushapata mteja.
Ah, hebu acha mambo yako bwana. Nipata mteja. Mnataka kununua nyinyi wenyewe?
Usijali. Kiza.
Ah.
Fanya hivi. Wewe nenda sokoni, alafu kutoka sokoni tutakutana nyumbani.
Mbona?
Hii ni opportunity, siwezi kuiacha.
Kwa hiyo
Jackie.
Lazima tuitumie vizuri. Niamini mimi. Kaka, nipeleke kwa huyo mzee.
sister. Tukapata hela.
Usijali, niamini mimi.
Ina maana yule Zawadi ni mwanamke wa baba? Kumbe baba anapokuwa akapotea hapa nyumbani anakuwa kule. Na inawezekana basi hata habari za KEZA baba ndo huwa anamwambia yule mwanamke. Lakini no. Hii ya juzi mbona yule mwanamke alikuwa keshajua wakati baba alikuwa hajafika kule? Hata hivyo, hapa nahisi kutakuwa na kitu kingine cha ziada, japo sijajua ni kitu gani. Na kuhusu Dunga na yule mwanamke, ina maana Dunga na baba wanachangia? Oh no, uchafu gani huu? Oh yes, dogo.
Perfect.
KEZA, unatokea wapi?
Mbona unaonekana una mawazo sana kakaangu? Maisha yangu yanakutesa eh?
Unaongea nini KEZA?
Siku hizi nakuona huna raha kabisa kakaangu.
Hey, stop it. Njoo kae. Wow. You look very beautiful today. Umetokea wapi?
Nimetoka kununua mboga.
Ndo kazi ya Jackie.
Yes. Kazi ya maiwi.
You are what?
Fi, hata ukinificha kaka Perfect, mimi nimeshajua kwamba wewe na Jackie miu miu.
Wewe na mapepo eti.
Yeye mwenye karopoka.
Naropoka nini?
Kaniambia hebu twende sokoni tuwahi kurudi nije kumpikia Perfect wangu, saizi anasikia njaa. Sasa hapo amedanganya.
Sasa si maneno ya kawaida. Hebu niambie kwanza. Jackie mwenyewe yuko wapi?
Jackie kuna sehemu kaenda, ila atarudi muda si mrefu.
Sehemu kaenda. Yeye kuna sehemu gani anaijua hapa kijijini kati ni mgeni?
Ushaanza kuona wivu hivyo kakaangu.
Wewe bwana una mapepo wewe. Hebu sikiliza. Wewe ni dada yangu unajua. Na yote ninayofanya au yote yanayofanyika yanafanyika ili mimi na wewe tuishi kwa amani.
So usije ukasema kwamba maisha yako wewe siku zote yananikosesha mimi amani. Badala yake utakuwa unajikosesha wewe mwenyewe amani, kwa sababu wewe ni dada yangu. Sawa?
Sawa.
Kumbuka mimi na wewe.
Damu damu mpaka mwisho. Kakaangu, ushaanza wivu hivyo?
Nadhani mi niseme tu asante kwa ulichonifanyia, ni moyo wa kipekee, lakini naomba tu sasa niondoke mimi.
Kuna kitu mimi nadhani umesahau cha kibinadamu,
Kitu gani?
kwa sababu tumeshafanya biashara kubwa mimi na wewe. Basi takuwa si vibaya ukinipatia namba yako wewe ya simu.
Hilo tu, wala hata usijali. Alafu hata serikali za mitaa pia namba yangu ipo kwa mwenyekiti, muda wote ukitaka watakupatia.
Niahidi basi kama tutaweza kuonana tena.
Yaani mimi na wewe ukitaka tuonane hata kila siku tutaonana. Mimi nipo.
Kweli?
Kwa nini kudanganye?
Aya, sawa.
Umeridhika? Haya, asante. Perfect. Nimechoka.
Really?
Safi. And sweetheart, why bado na mawazo mawazo wakati kila kitu ushakiweka sawa?
Do you think so?
Yeah. Kwa sababu kilichobaki ni sisi kupanga vitu vyetu tu. Tuondoke.
Bado Angel. Do you think kuwa baba anaweza kasarenda kirahisi rahisi namna hii?
Unamaanisha kwamba atakuwa na mipango mingine anaipanga?
I believe so.
So kama ni hivyo, tunasubiri nini? Tukapaki vitu tuondoke.
No. Ni mapema sana Angel. And actually I'm not running away.
Usipofanya hivyo Perfect, Keza atarudishwa tena kwa yule mwanaume. Isitoshe leo kuna mtu tumekutana naye ametuambia Dunga anapanga mipango kwa ajili ya kumrudisha Keza.
She won't go anywhere.
Una uhakika?
100%.
I trust you.
Do you?
Yes. And I love you.
And I love you too. Ulikuwa wapi?
Kuna mahali nilipita mara moja.
Wapi?
It is a secret.
So you won't tell me?
Yes, because
What?
It is surprise.
So you won't surprise me?
Yes. Umechukia?
No, but I don't like surprises.
You have to, kwa sababu inatoka kwa mkeo mtarajiwa.
Really?
Yes.
Am I really your future husband?
No doubt.
Come here. Love you.
I love you too.
Nao.
Perfect my brother. Perfect. Tatizo lako moja tu. Wewe bonge la msomi, lakini mkulima. Wewe mkulima. Una lolote? Una lolote? Hivi uone uko tofauti na huyo binti? Uone? Sikatai, wote wasomi, lakini mwenzio ana makampuni, ana pesa, wewe unabaki na mashamba. Wewe una shamba tu, una lolote zaidi ya shamba, huoni aibu? Lakini anyway, mapenzi kitu cha ajabu. Wewe perfect. He. Nilishawahi kuingia mapenzini na huyu binti.
We Bosco wewe.
Kwani uongo? Ngoja nizungumze ukweli. Lakini huyu binti ana msimamo. He. Hajawahi kunipenda mimi hata siku moja. Sijui anaona sura yangu kama kinyago cha kula daku. Hajawahi kunipenda hata siku moja. Tena alinikataza kabisa kuhusu swala la mapenzi mimi na yeye. Ila mimi nilikuwa king'ang'anizi. Ila huyu mademu zangu wote anawajua, muulize huyu. Wakali wakali. Wazuri kweli. Perfect. Moyo. Unajua Jackie, nikimwangalia kwa macho yangu, nikimtazama, mrembo. She's big, nikimwangalia, she's beautiful. Beautiful. Perfect, usinione hivi, wewe umesoma zaidi yangu, lakini ukiona unaongea Kiingereza mwenzio naonyesha msisitizo. Naonyesha msisitizo. Moyo ubeti perfect. Unajua mimi nimekunywa sana. So, ngoja mkalale. Ila Jackie, usisahau uwe mke bora wa kakaangu. Usisahau hilo, uwe mke bora wa kakaangu. Mimi nitakuwa nakuja nyumbani kwenu kula ugali, lakini vishombo shombo visikose, vishombo shombo. Vishombo shombo visikose. Vishombo shombo visikose. So mimi naondoka kulala. Any questions? Bado naongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Any question?